Mimi kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC, ni mzaliwa wa Moshi, eneo linaloitwa Machame, kata ya Machame Uroki. Kwa kweli kuna jambo ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambalo linanifanya na sijisikia amani wala kuwa na raha. Watu wanavyoanza kuzungumza jamii ya wanawake wa Kimachame kwamba wanawake wa Kimachame si wanawake wazuri. Mimi nipende tu kusema kwamba kwanza ninyi mnaotaka kwenda kuoa wanawake wa Kimachame mnatokea kwenye mazingira gani? Kwa mfano malezi ya kwenu mnakotokea, mnavyotaka kuja kuoa wanawake wa Kimachame. Niwape mfano kidogo. Wanawake wa Kimachame, yeye mtoto akizaliwa anazaliwa ana kilo 4 mpaka kilo 5. Wewe unakutoka kwenu huko ulikotoka ulizaliwa na robo kilo. Lishe ya mama Kimachame anapokuwa mjamzito, kuna vyakula maalum anakula, mboga za majani, kuna matunda anakula ili mtoto aweze kukaa tumboni inavyotakiwa. Wewe mama yako alikuwa anakula kitu gani wakati wewe mama yako akiwa mjamzito? Mtoto wa Kimachame anavyozaliwa, mama ana mlo maalum. Anapata nyama ya kuchemsha, anapata supu, anapata uji wa ulezi, anapata maziwa kwenye ng'ombe maalum. Wewe unaijudai kuja kumuoa Machame na kusema mwanamke wa Kimachame hafai kuolewa. Mama yako alikula bamia na ngogwe sijui na nani hizi zinaitwaje hizi mlenda. Sasa wewe unatokaje huko kuja kusema unataka kuwa mwanamke wa Kimachame? Lazima ujitathmini. Mwanamke wa Kimachame wewe unaenda kwao, mara nyingi sana unakuta umeenda kule kama mtu, kama mfanyakazi wa nyumbani, kulima mashamba, kufanya nini. Ule mtoto anavyotoka boarding school, ametoka Machame Girls, Masama Girls, anakuletea maji ili upoze, unaanza kumpenda. Wewe umepewa kazi ya kulima mraba, utawezaje kuoa? Unawezaje kuoa tajiri aliyekuajiri kwa ajili ya kulima kibarua? Si unaona unajipotezea muda. Kwa mimi ninachotaka kuiambia jamii ya Kitanzania na watu wote ni kwamba wanawake wa Machame ni wanawake wanajitambua, ni wanawake wachapakazi, she's iron ladies. Wana maadili ya kutosha, wanajua kufanya kazi. Kwa hiyo ninyi mnavyoenda kujikokikoki huko, hujui ulikotoka, sijui umefanya nini, unakuja kuoa mwanamke wa Kimachame, unaanza kusema mwanamke wa Kimachame ni mwanamke mbaya. Si kweli, wanawake wazuri ni wanawake wachapakazi. Kwa hili nataka jamii ya Kitanzania ilifahamu vizuri. Wanaandaliwa vizuri. Wanawake, wasichana wa Kimachame anavyozaliwa ana yaya, anakuwa na matunzo yote yanayo. Mama akienda shambani anamwacha mtoto na sigara. Wewe unaenda kuoa Machame, sijui umetoka wapi, unatoka wapi huko. Mamako akienda shamba unachimbiwa shimo, unafukiwa mpaka amalize kulima. Unawezaje kuja kuoa mwanamke wa Kimachame afu ujidai kwamba ni mbaya? Jipime, jitathmini, una ubavu wa kuishi na mwanamke wa Kimachame? Taratibu za wanawake wa Kimachame zinajulikana, wana mafundisho ya kutosha. Mimi mama yangu ni Mmachame, bibi yangu ni Mmachame mzaa baba, bibi yangu mzaa babu ni Mmachame, mke wangu ni Mmachame, na familia iliyo bora. Tunashikiana na mke wangu, tunatunza familia. Kwa hiyo ninyi wengine mnakuja kudandia dandia huko ndio mnaanza kusema wanawake wa Kimachame hawafai. Si kweli, mnapoteza muda. Hata kwenye Biblia imeandikwa ukitaka kuoa nenda kaoe kwenu. Kinachowanyima kwenda kuoa kwenu, mnaenda kuoa Machame nini? Alafu mnaanza kusema wao wanawaua, wanaua wanaume, wanaua wanaume kwa nini? Mbona mimi sijafa? Mbona mimi baba yangu hajafa? Mbona mimi babu yangu hakuuliwa? Hizi ni propaganda ambazo hazina mashiko. Mimi nachotaka kuambia ni kwamba don't jump in the water if you can't swim. Mwanamke wa Kimachame si mwanamke wa kuambia nashukuru, ulale hapo ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni, uwe utoke ukacheze bao, sijui uende ukazurure wapi, alafu uje ukute chakula uanze kusema asante kwa nashukuru. Hapana, lazima utatolewa berenge tu, utatoka nje ya nyumba.